Ndugu yangu Echesa ambaye ninampenda na rafiki yangu na ni wakili wangu huyu.
Ehe.
Ningependa nimkosoe kwa sababu mazungumzo sio utapeli. Mazungumzo ndiyo njia ya kupata suluhisho ya shida na dhoruba ambazo tunapitia kama nchi. Ni kweli katiba ya sasa ambayo tuko nayo ilipatikana kupitia mazungumzo. Kulikuwa na shida kubwa sana nchi hii. Mazungumzo ilifika, watu wakakaa chini, wakaona kwamba ni vyema tukuwe na katiba. We therefore had a constitutional moment. Katiba ikapatikana. Nikikumbuka nyuma kidogo 2007 vile Wanjala amesema, Kenya hii tulikuwa tumeipoteza. Kwa sababu ni kweli kwamba uchaguzi wa 2007 uliibiwa na hata yule aliyekuwa akivuta akasema hajui nani ameshinda. Ikawa kwamba imekuwa ni shida, watu wakafa wakawa displaced. Mazungumzo ndio yalileta suluhisho. Ni kweli kuna shida hivi kwamba kuna mazungumzo yamefanyika ambayo hayajatekelezwa.
Hivi karibuni.
But I want to repeat and say two wrongs cannot make a right. Makosa hapa na makosa haya, they can never make a right. Number two, you cannot do the same way, the same thing, the same way and expect different results.
Ningependa
Ndiposa nikasema kwamba tunapoenda kuzungumza, lazima kwanza we audit. We just had talks in January. Out of these 10 points that we agreed, how many of them have we been able to do? Hizi hatujafanya, changamoto ilikuwa ni ipi? So that now they become matters arising as we begin a new space. Na haya mazungumzo sasa kuna tofauti kubwa. Hiyo muda wote ambao tumekuwa hatukuwa na uprising ya vijana. Nimalizie tu point tafadhali.
ana jambo ambalo ukinijibu pamoja na hilo, ameliibua jambo ambalo amesema Echesa, wakati ambapo mazungumzo yalifanyika kwa Raila Odinga na eneo moja la Nyanza ndilo lilifaidi, licha ya kuwa kwenye meza walikuwepo viongozi kutoka pande zote za Kenya, na hayo ndilo jambo ambalo analiita utapeli.
Nimalizie tu point. Mimi shida ambayo nilikuwa naye kubwa wakati ule mazungumzo, wakati mtu alisema kwamba mimi kama Mkenya sina haki kuwa wanake, mimi si mwanahisa. The greatest thing I had in that talk was inclusivity. Kwamba mimi kama natoka kule Luanda kule Vihiga, niheshimiwe kama Mkenya ambaye yuko katika Mlima Kenya. Niheshimiwe kama Mkenya ambaye yuko katika bonde la Ufa. So hayo ndio nasema kwamba we need to bring inclusivity.
Okay. Nataka kulijibu hilo kabla sijasonga.
Liz, mimi nakereka mno sana na ningependa kuwauliza ndugu viongozi hawa watueleze shida zinazokabili taifa hili sio shida za ni shida za kumulika tochi kwenye jua. Swala la ufisadi. Je, unahitaji mazungumzo kuhakikisha viongozi wameacha wizi? Swala la kuflash pesa za umma, unahitaji kuzungumza na watu kukataza mtu kupeleka milioni 10 kanisani badala ya kujenga shule? Swala la kuwa na serikali kubwa yenye huwezi afford kama mwananchi. Wakati watu tulienda kwenye mazungumzo, tulisema kwamba tujadili tuweze kujua mali yetu kama taifa inaweza ajiri nani na iache nani. Badala yake wanasiasa wakatutapeli, wakatuibia. Kilichotokea ni kuzidisha baraza la mawaziri, kuzidisha makatibu wa kudumu, na wale wanaopewa vyeo hivi ni wale watu ambao wamekuwa kwenye serikali miaka nenda miaka rudi, hawajakibadili chochote. Nataka watueleze leo, na vizuri, mimi natoka kaunti jimbo la Kakamega, naweza kukueleza leo kwamba hakuna kitu hata kimoja ambacho mazungumzo ya hivi juzi imeleta Kakamega, hata lami sentimita 1. Mheshimiwa Wanjala atueleze kule Busia haya mazungumzo yameleta nini na kule Vihiga yameleta nini. Hatuwezi kuwa na mazungumzo ya utapeli ambayo inafaidi daraja moja la kisiasa. Hawa vijana sasa ni watu tofauti. Unajua Wanjala amesema ule kule nyuma yalikuwa ni mazungumzo baina ya viongozi wa kisiasa waliosikizana kuleta katiba, IPPG, masuala kama hayo. Lakini utata uliopo sasa ni utata wa generation, ni utata ambao hauwezi tapeliwa, ni utata ambao hauwezi kusuluhisha shida yao kutupia historia. Hawa viongozi wa sasa wana mazoea ya kutupa kwenye historia yaliyopita. Mheshimiwa amesema nilizaliwa juzi, nakubali, lakini tuko wengi na ndiposa tunasema sasa nyinyi mlizaliwa kitambo, sasa mtaenda wale walizaliwa juzi tuwaoneshe njia ya fanya nini ya kusonga mbele.
Mheshimiwa Wanjala, ulijibu hilo pamoja na Mheshimiwa Maungu, kisha mimi nisonge mbele katika swala lingine, manake najua muda.